Haleluya, haleluya! Na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ni Mama Reverend Apostle Lilian Kababa. Ninasema asante tena kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana Mungu anatupatia siku ya leo tena tupate kuongea kuhusu neno lake, na nikizani kila siku tunaongea kuhusu neno lake unakuwa unabarikiwa, na siku ya leo utabarikiwa. Ingawa ulikuwa mgonjwa, ingawa ulikuwa na probleme gani, Mungu atakufungua, kwa maana tuko tunasema kuhusu neno lake, na Biblia inasema neno lake linafungua, neno lake linasaidia, neno lake linatuongoza, neno lake linatuinua. Maneno mingi neno la Mungu linafanya. Pasipo Mungu hatuweze kufanya chochote na hatuweze kufunguliwa. Ndio maana nakuambia siku ya leo, ndugu yangu, Mungu atakugusa, atakugusa na atakupatia amani kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti. Siku ya leo Bwana ametupatia kichwa nzuri ya kuweza kuongea kwayo. Na ile kichwa naweza kusema ama teme yetu ya siku ya leo inaitwa kutubu. Kutubu na rehema ya Mungu. Kutubu na rehema ya Mungu inatufungua. Ndio neno tunaenda kuongea kwayo siku ya leo. Inatufungua. Kutubu inatuunganisha tena na Mungu. Mtu anakuwa anatubu ni wakati yenyewe ako alifanya makosa mbele ya Mungu. Unasikia? Bona wengine banatupatia kutubu tu kusema kila siku mwanadamu wakati anaamka ajue vitu gani vyenye anafanya, vitu gani vyenye anakosea Mungu, na inakutuma kutubu wakati kuna kwenda unaenda kulala unasikia saa ingine nikosea Mungu, acha nitubu. Na unajipata uko katika magoti unaambia Mungu, kama nilikosea siku yote nzima unisamehe. Lakini kutubu inamaanisha ya kwamba mtu ulifanya zambi fulani na njo unaenda mbele ya Mungu ili apate tena kusamehe. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye zambi aisikiliwake mbele ya Mungu. Njo natutuma kutubu kila siku, lakini kuna ile kosa ingine kubwa yenye na kusukuma kutubu. Ile njo kutubu yenye niko naongea yako siku ya leo. Sio ya kusema ya kwamba magharibi saa ingine unakumbuka unasema saa ingine mkosea Mungu, unaomba. Niko nasema kuhusu zambi fulani yenye ulitendaka na inakusukuma kutubu. Mungu akikusamehe wakati yenye unatubu, Mungu akikusamehe hapo hapo anaachilia ufungulivu. C'est-à-dire anaachilia uponyaji. Kila siku Mungu akikusamehe anaachilia pape. Mungu ni mzuri, Mungu ni wa huruma. Yeye anapenda tu prononcer Baba unisamehe. Ndio yeye anapenda kuprononcer. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru maana uko mwema. Asante Baba kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno yetu tunaenda kuongea yako, ipate kubariki ule ndugu, imfungue, imuponye. Kwa maana Baba, wakati yenyewe unaponye, unasamehe mtu unaponya mara moja. Hivi Baba, utuponye sisi wote tutasikia hii neno kupitia jina la Yesu Kristo. Napenda neno lako ama maneno kutoka kinywa wako ingie katika kinywa changu, katika ulimi wangu nipate kuprononse maneno kutoka kwako ili ipate kufungua watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilikuwa nasema kuhusu kutubu. Kutubu yenyewe niko nasema ni ya makosa. Ni ya makosa yenyewe mtu alifanya. Anasikia ya kwamba alikosea Mungu na inamsukuma kufanya nini? Kutubu. Siku moja nilikuwa Kampala, Mungu akaniambia ya kwamba, ananiambia Lilian, mtu hawezi kutubu bila kujua kwanza alifanya makosa. Hata unamwambia namna gani ati utubu, kama yeye peke yajua ndani yake ya kwamba iko na makosa, hawezi kutubu.
Inahitaji kwanza ile makosa imuumize ndani yake, njo ajue kutubu, njo ajue kutubu. Tukiangalia katika Biblia hapo tunasoma Psaume 107 verset 28 à 30. Tusikie hawa watu hawa walifanya nini. Biblia inasema ya kwamba wakamlilia Mungu, ndio verset 28 ile. Biblia inasema wakamlilia Mungu katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Français nasema, dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. Tunaenda mstari ya 20 na ngapi? 29. Huituliza dharuba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Français nasema ya kwamba il arrêta la tempête, ramena le calme. Hawa watu walikuwa na shida yao, na wakati walipokuwa na shida yao wakajua ya kwamba walikosea Mungu. Na ile wakati ye walijua, alitambua, kama vile nilikuwa nakwambia kwamba inahitaji mtu atambue, inahitaji mtu ajue, inahitaji mtu ajiumize ndani yake katika mawazo ya kwamba mimi nilikosea Mungu. Na hiyo sasa ndio itakusukuma kufanya nini? Kutubu. Hawa watu walitambua ya kwamba walikwesha kosea Mungu, njoo wakalilia Mungu. Biblia kunatuambia hapa ya kwamba wakati walipolilia Mungu akatuliza. Wanasema hapa ya kwamba verset 28 ndio mimi niko napenda kusikia. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. Mtu kama iko na shida anakuwaka ndani ya angoisse, ndani ya masikitiko, njo angoisse. Na kama uko na shida fulani inazuia kufikia mtu, ni wakati yenye connexion yake na Mungu haiko tena, zambi ilishaingia, njo unakuwa uko nasikia kwamba vitu haviendeke tena. Sasa haba batu wakati balipotambua hivi wakalilia Mungu. Sikia ile verse ya 29 inasema, huituliza dharuba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Il arrêta la tempête, ramena le calme. Mungu anaiwaka. Unaya Mungu wetu kenye anapendaka ni kujireconnaître kwanza. Ati hii bibi niko nafaa bifurahishe Mungu, hii bibi niko nafanya ni vibaya. Angalia hapa watu vile bo balijua kwamba alifanya vibaya, bakalilia Mungu pale pale, Mungu anaagir. Na ndio maana nikwambia peko tulianja ya kwamba wakati yenye mtu anatubu hapo hapo Bwana anaachilia nini? Ufungulivu, anaachilia uponyaji. Mtu kama iko na zambi, iko kama mtu mwenye iko mgonjwa, hakuna tena kitu utapata kwa Mungu. Uko tu vile tu, manake hata bato bakole na wewe peke ujelewe. Mtu akisha kuwa mgonjwa ajielewake. Uko unasikia? Haujielewaki, uko unajiuliza utakufa, utafanya nini, magonjwa itakupeleka wapi, eske utapona, eske uko unaona? Na magonjwa yote ni zambi. Inatokea kuzambi, kwa maana Biblia inasema kwamba magonjwa ni ya Bamisri. We wakati yenyewe unakosea Mungu, basi unakuwa mkundi ya Bamisri. Mungu hakusikie tena, kwa maana Biblia inasema ya kwamba mwenye dhambi hawezi tena kusikiliwa na Mungu. Utaomba, unafunga, vyote vitakuwa bure. Inahitaji kwanza utubu. Ukisha tubu, njo Bwana sasa anakupokea tena pale, unaweza fungua tena maombi. Tunaenda mstari ya 30. Mstari ya 30 inasema nini? Inasema et les ondes se turent, Maile maonde ile yenye biko ita onde mu français. Atuyafika kumstari 30, lakini tuingie 29. Ile maonde njo mawimbi. Kisha kutubu, Bwana akawasikia, akabatosha kwa katika ile masikitiko. Sikia vile nasema, akawatosha katika masikitiko na akarete matampete. Unajua matampete iko kama ni sijui banasema kama Kiswahili kama ni mabimbi ya mumai, eh? Na ile mazonde ile kama mazonde na njoo ile, njoo ile onde njoo wimbi yote Bwana akatuliza mupwe zote, anaituliza. C'est-à-dire Mungu anapendaka nini? Anapendaka mtu mwe kutubu, manake tuko tunabakia na magumu na masikitiko. Wakati unatia zambi inakuwa kama vile habitude ndani ya mwili yako, inakuwa tu habitude, manake wewe shaka izoea, na Mungu kule yeye yuko anafurahi. Kenya anapenda wewe utubu haraka. Ukisha tubu haraka mara moja na kutoshea bile connection wewe na yeye inakuwa bien. Uko unasikia? Tunaendelea. Mstari 30 sasa. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandiri, kama bandiri walioitamani. Français nasema, ils se réjouirent de ce qu'elle s'était apaisée et l'Éternel les conduisit au port désiré. C'est tout. Mungu wetu hayuko kama bafumu. Mungu wetu anapenda tufanye kitu. Mungu wetu anapenda tumrudilie. Anapenda tuumizwe na tumrudilie, tuumizwe muroho ya kwamba hiki kitu tunafanya ni kibaya, na kisha tumrudilie haraka. Baba anakuya. Wewe baba yako anaweza kufungia mwaka moja, mwaka mbili, hata unamuomba msamaha na katala. Lakini huyu Mungu wetu ni hapo hapo, ni hapo hapo wandugu. Tusikuwe tunabakia kule na zambi, tusikuwe tunabakia na maumivu. Wakati mtu uko na zambi unakuwa na maumivu, Unabakia uko unateseka, unabakia uko unaumia mule ndani, furaha iko tena. Or baba anapenda tu urudie haraka, ukarudia haraka hapo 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 hapo, ndio unasikia tik tak. Mungu anasema anapenda uombe msamaha, na yeye anapenda akuhurumie. Usibakirie pale tik tak, msamaha huruma, msamaha huruma, na anafanya. Ndugu yangu, usibaki katika dhambi, rudilia Baba. Hakuna mtu mwema kama Mungu. Wacha nimuite Mungu, wacha nimuite Mungu. Hakuna mtu mwema kama Mungu. Mungu wetu ni mwema. Dhambi yenye baba yako hawezi kusamehe, yeye anakusamehe. Yeko pale kusikiliza unakuya na kilio gani ya kuomba msamaha ama unapenda tu kuendelea. Yeye anapenda msamaha. Ukaomba msamaha tayari anakusamehe. Tusikie hapo. Ukaomba msamaha tayari anakusamehe. Hawa watu hawa, wacha kwa tuongee kwa watu. Hawa watu hawa, acha tena nirudilie kusindilia juu usikie bien. Hawa watu walikosea Mungu. Na wakati walipokosea Mungu, Mungu hakuwafurahia. Ukimkosea tu hata kufurahia tena. Mimi kitu iko anachunga kwako, njoo urudie mbio umuombe msamaha. Ukishakosea Mungu, acha niwaambie, ukishakosea Mungu, esprit ya Mungu inatoka. Niko naongea kuhusu Wakristo kwanza. Ukishakosea Mungu, esprit ya Mungu inatoka. Na esprit ya Mungu iko kama vile nguo. Wakati esprit ya Mungu iko ndani yetu, inatuvika. Na ukishamkosea, ujue kama inatoka, unakuwa sa mtu mwana bakia uchi. Na ukishabakia uchi mbele ya Mungu, shetani anakufanya kenye anataka. Unakuwa kama nyama yenye inaoza. Inzi iko inaenda inaingia kila fasi, kisha mafunzo inaingia. Wakati inzi inaanja, inayamba ile mavi yake pale, na mafunza inaanza toka. Mavi ya inzi Ni mafunza. Banduku, mtanisamee kusema ile maneno. Kila kitu iko na jina yake, acha tuite mavi ikuwe mavi, na inzi ikuwe inzi, na mafunza ikuwe mafunza. Inzi anayambaka ni mavi yake iko sa mafunza tu, mafunza tudogo tudogo. Ufanye tu kwanja angalisho, kamata kwa inzi uiue, pima tu kufinyanga ile tumbu yake hivi. Mimi napendaka kufanya vitu na mle nipate experience. Utakutana sio kuna finyanga hivi, uko na finyanga, uko naona mavi yake iko tu natoka tu mafunza tudoko tudoko, sasa tule twamuwese. Na wakati aisha kuyamba ndani, njo benye bitatawala mu mwili yako. Mtu wa zambi anakuwaka vile shetani anamfanya kenye anataka. Inzi inakuya inaingia inayamba mavi, mavi inakuwa mafunza, na ile mafunza itaenda na nenepa, na njo mtu uko naenda nachafuka kila siku. Ala, Mungu yeye apende vile. Mungu anapenda wakati yenye tunafanya zambi tu reconnaître ya kwamba tunafanya zambi na tumurudilie hapo hapo, anatuponya. Hawa watu vile walipokosea Mungu, esprit ya Mungu ilitoka. Na wakati esprit ya Mungu ilitoka, na njoo hapo tunaita yenye balikuwa mwayo sasa, ilikuwa bako natembelea muzambe, bako natembelea mukibaya, kama njoo vile banasema mu Kiswahili, bako natembelea mukibaya sasa, na njo mateso na souffrance. Wakati esprit ya Mungu haiko tena, haiko kwako, basi unaanza kutembelea muzambi, unaanza kutembelea mumateso kila siku. Mateso itakuwa na wewe, kila magonjwa itakuwa nakuya inakupata, kila probleme ni weye. Bengine batanjo kuwazia bitu tu bya mubaya, batanjo kuzalia maprobleme, maprobleme itatoka huku na huku. Mwili haina tena ukingo, roho haina tena ukingo, mateso inakuingilia. Balozi banakuya banakuingilia, banafanya hiyo banataka. Shetani nakwambia atakufanya fujo yake yote juu tu ya zambi. Ulishafungula mlango, na ukishafungula ile mlango na madirisha nayo itafunguliwa. Njoo utaona kila kitu yote inakuvamia, kila kitu itakuvamia. Nakwambia kila kitu itakuvamia, magonjwa itakuvamia, umaskini itakuvamia, batu batakuvamia, kukosa kazi, njala, vitu vya mingi vitakuvamia. Nakwambia ulishafungula mlango, shetani anaingia na kufanya ile ni Baganda wanaitaka kavuyo, manake anakuchanganya mchanata huko, unasikia? Sasa watu wakati walipoteseka wakagundua ya kwamba zambi yenyewe balifanya, makosa yenyewe balifanya njo inabafikisha kwa hii yote. Ile zambi yenyewe balifanyaka, mimi siyo sikupenda kusoma vile vyote. Zambi yenyewe balifanyaka njo yenyewe iliacha banapita mwa ile mateso yote. Lakini ukisoma Biblia balikuwa batu be baliasi Mungu. Baliasi Mungu. Ukishaasi Mungu, si mimi nakwambia njo zambi. Njo wakati yenyewe balijikuta ke bana reconnaître ke baliasi Mungu, wakaamua sasa kulilia Mungu, barudie tena mu normal. Kila wakati unalilia Mungu unarudia mu normale. Juu Mungu ndio kenye iko anapenda. Anapenda mulilie. Anapenda umwambie situation yako namna gani. Sio kusema anasema yeye ayue, anajua. Mimi anapenda uongee. Mungu anapenda tuongee na binywa yetu. Tumwambie. Sasa walimulilia Mungu namna gani? Walitubu. Jo kitu yenye itatosha zambi. Kitu yenye ita nani? Unaenda kwa mbele ya Mungu unamulilia, Baba unisamee. Hapa nikizani balianja kusema unisamee, Baba utusamee, Baba utusamee. Wakatubu hata kama wakuiongea. Juu kutubu njo inachaka unakuwa mubarabara ya connexion weye na Mungu. Unakuwa mubarabara ya connexion wewe na Mungu. Juu anaona kama unatubu, wakatubu.
Na Mungu akasikia maombi yao na akawasamehe, akawasamehe na akawatosha katika shida yao, akawatosha katika shida yao. Na hapa chini nasema ya kwamba na akawaongoza tena katika njia nzuri. Mtu kama iko na zambi na barabara yenye kwenda kwa hiyo sengine hayuwaki, njo utaona mtu anaenda kujiingiza kubitu, kumbe vile vitu Mungu haiko muabyo. Zambi iko mubaya sana, lakini kutubu inakuletea tena connection na Mungu, inakuletea tena connection na Mungu. Mungu akawasamehe na kuwaongoza katika barabara nzuri. Biblia inasema ya kwamba wakafurahi na kumtukuza Mungu. Kisha kutenda zambi waliteseka, kisha kuteseka wakagundua ya kwamba kenye kinatuletea mateso hivi ni juu tuliasi Mungu. Na hapo hapo wakadeside, wanasema turudilie Mungu. Na wakati walipomrudilia Mungu, Mungu akawasamehe, akawasamehe na kuwatosha katika maangwase na kuwaongoza katika njia tena nzuri. Ndugu yangu, usikae na zambi, usichelewe kule na zambi. Zambi iko mubaya, rudilia Mungu, atakuongoza, atakusamehe na anakuongoza tena katika njia nzuri. Sasa kutubu mzuri iko namna gani? Kutubu mzuri ni ile ya kumulilia, eh? Kutubu mzuri ni ile ya kumulilia Mungu juu ya ile zambi uliyofanya. Narudilia tena hiyo maneno. Unasikia kwamba ulifanya zambi, inakuuma. Ushaona watu wengine biko atubu. Wakati yeko anatubu, iko analia. C'est-à-dire ile zambi inamuuma. Na njoo tunasema kwamba kutubu mzuri kulilia Mungu. Hata kama utatosha machozi, mimi unasikia kuna kuumiza. Nishasema tena ile kule mbele, lakini sikuisema hivyo niko naisema. Unasikia kwamba kinakuwa saki kivimbo mule ndani. Unasikia kwamba kinaweza tobokea mule ndani na busai na kusambalia mule ndani. Ile njo kulilia Mungu. Unamulilia, unamusiplia se Baba, hii kivimbo iko mundani iko naniluma. Na ile njo kunaleta kizuizo. Njo banasema kizuizo. Nisikuongeleshe tena, unisaidie. Unisaidie. Unasikia kwamba ile kitu ulifanyaka inakuuma, inakutesa, basi hakuna kitu ya kufanya. Acha tu tumrudilie Mungu. Na njoo yenyewe watu walifanyaka, walimulilia Mungu, alimulilia Mungu na Mungu akawatosha katika hiyo shida. Kutubu mzuri ni kutoa machozi. Hata utatosha hiyo machozi ya macho, toa machozi ya mule ndani. Maana huku unasikia kama hautatubu, huku unasikia sasa mtu mwenyewe anakufinyanga kushika, huku unasikia sasa kuetufe, maana yake wewe maisha yako haitaongokaka tena. Wewe peke joko unasikia mule ndani. Katika kutubu na kumlilia Mungu, Mungu anasikiaka na anakutosha katika hiyo shida. Sasa niko nakwambia kitu kingine. Unajua shetani, Biblia inasema ya kwamba yeye kaendaka na tangatanga tu, aangalie kwenye kuko mtu mwenye ko faible, mwenye ajue maprincipe ya Mungu. Na kisha anafanya nini? Anakuingilia, anakuletea shida. Saa ingine aombake tena, wewe unakuwa tu pale vile ni busingizi kubusingizi, kukula na kukula. Kunani kuomba haiko tu kusema mpaka ukue unafunga mafungo. Tia programu yako ya kuomba kila siku. Omba kabisa kama kawaida. Mtu wa kufunga ndiyo anaweza kuwa valere sana paske kuwa anaongeza na kutesa mwili yake juu ya Mungu. Me weye pia mwenyewe uko naomba kila siku, naomba masaa yako mbili kwanja tuseme ile njoo ya Yenye tunaombaka kwa batu wenye biko faible masaa yako 2 na mwingine anaomba saa 6, 4, 5, 6. Usizanie sema vile uko unafunga tu ndio unamshinda. Ile alishakamata, alishafanya, banasema nini? Muanglais tunasema schedule. Njoo vile anaombaka program. Wewe mwenyewe unafungaka, unaweza kusema mie njoo mwenyewe namshinda. No. Ule mwenyewe kwa anaomba vile iko na nguvu sana. Njoo anaitia kila siku na shetani anaiona. Mimi yako ya kufunga ni siku moja tu na unapotea. Ile itaweza kuletea pia shida kidogo kidogo. Ndio huko mbele ya Mungu, me ifo kujikaza kuomba sana, kuomba sana. Na unajua ya kwamba shetani akishaona wewe unarudilia Mungu, unakuwa tena katika utakaso, hataacha. Biblia inasema ya kwamba yeye ule shetani anakuya juu ya kuiba, kuua na kumaliza. Sijui vile ndio anasemaka. Akishaona kama ushakuwa ndani ya utakaso na auendelee tena katika kuomba, atazunguluka, anarudia tena mwile nyumba yake. Tena maneno inakuwa tena grave. Bile bile venye ulifanyaka, bile ulitubu kwa bibi inakurudilia tena. Sasa ifo kubakia uko imara. Uko unachunga ile utakaso yako. Juu yeye kenye atakuletea, saa nyingine atakuletea tena kukumbusha mazambi yenyewe ulifanyaka zamani au mazambi ya wazazi yako yenyewe balifanyaka, njoo tena benye anaweza tena kukuletea pale. Natia njoo mfano. Au bingine. Juu shetani anajua faiblesse ya mwanadamu. Hatutaongea mingi kuhusu shetani, sipende kuongea kuhusu yeye sana sana. Tujikaze tukue katika utakaso kisha kutubu. Bona kisha tena kutubu. Hii ni kitu ya pili. Kisha kutubu unaweza kuona mtu vitu havimwendekee mzuri. Ifo sasa rehema ya Mungu iko hapo. Rehema ya Mungu njo inazimaka zambi. Rehema njo banasema nini? Faveur njo inazimaka zambi. Kutubu iko pale, lakini kwa kutoa, kuzima zambi ni rehema. Na ndio maana inakuwa kama mzuri wakati ni tuko tunaomba kutubu, tuombe pia rehema ya Mungu. Mungu unisamee. Mungu unisamee. Mungu nisamee kwa rehema yako. Mungu nisamee. Na unaona Kiswahili tukiko sibe tusha koko. Hatuna tena mtu tukoongea naye Kiswahili, Kiswahili inakuwa inaanza kupotea. Mungu nisamee na rehema yako. Mungu nisamee. Na unaona pastor mwingine anaongoza sema ndugu tuombe rehema ya Mungu na msamaha. Tuombe rehema ya Mungu na msamaha, na msamaha. Ile kitu rehema iko kitu ya ajabu. Utaona watu wengine wanaokoka, vitu haviendeke mzuri, sengine Mungu aliwasamee, lakini rehema, rehema ile kama ukuita rehema, mimi nakwambia ndugu yangu, siyuwe msamaha iko pale, Mungu anakusamea, lakini rehema sasa sinakwambia sasa ndio inazimaka. Ifo kuiomba kila siku, kunaomba msamaha, ujikaze uombe Mungu akusamee na rehema yake. Rehema yake ikupite yako kama njo anasema vile. Rehema yake pia ikusaidie kwa kuweza kuzima ile kitu. Ni mzuri. Ni mzuri sana. Toba, si ndio msamaha na rehema. Toba na rehema. Anakusamee na anakurehemu. Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, rehema. Maana ile faveur ile inachaka Bwana anakuya lazima kila kitu yote. Ba mingi bashaka okoka. Ne banabakia banafungwa. Ndio ilikuwa mzuri uliokoka. Unaokoka, kitu yote ilikuwa mzuri, Mungu alifurahi. Ni rehema ya Bwana ifo ikui itoshe ile zambi yote, izime. Tunasikia mtu anakuwa na success, iko bien, anapata faveur mbele ya Mungu, anapata faveur. Na Kwambia rehema inaondoa. Naweza tena kusema rehema inaondoa hasira ya Mungu. Rehema inaondoa hasira ya Mungu. Wakati mtu anafanya dhambi, anaomba msamaha. Me Mungu anamsamehe. Sasa ifu asa aombe rehema. Ile rehema itoe hasira ya Mungu, kwa maana ulitenda dhambi, Mungu hakukufurahia. Sasa wakati unaomba rehema, hasira ya Mungu inatoka. Yeye anapenda tu prononcer. Baba, naomba na rehema yako. Huyu anapenda rehema yangu. Anapenda kasirani yangu itulie. Basi mimi nampatia rehema yangu. Inaondoa hasira ya Mungu. Rehema haiko kitu ya kucheza nayo. Kila siku ukiomba msamaha, mwambie Baba, na rehema yako pia na favor yako. Sasa hapa tunaenda kuangalia watu gani wenye waliombea nchi yao, kwa maana nchi ilichafuka. Balifanya nini? Balifanya nini? Kwa tusome hapa kidogo. Njoo tufike kwa wale watu, tubasome tusikie vile balifanya. Tunasoma katika wanaita nini? Mambo ya siku, Mambo ya siku ya pili banasema ndio vile banasemaka. Okay, niseme mu français. Deux Chroniques 7 verset 14. Mambo ya siku, Banasemaka mambo ya siku mbili. Mambo ya siku ya pili 7:14. Acha tuseme vile nyebe mna yake Kiswahili mtaya vina mtafanya kule. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekea. Ile kujinyenyekea ndio kuomba msamaha, kuomba na rehema. Watajinyenyekea, Watajinyenyekesha kuomba, Kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Basi sikia sasa, basi mbinguni na kuacha njia zao mbaya, basi mbinguni na kusamehe, na nitasamehe zambi zao. Basi mbinguni nitasamehe zambi, nitasamehe, nitasikia toka mbinguni na kusamehe zambi zao na kuponya nchi yao. Kila mtu anaiwaka ile verse. Ati watu wenye wanaitwa kwa jina lake wakimulilia, wakimulilia pale unasikia, wakimulilia atawasamehe na nchi yao pia itaponywa. Njoo vile hapa wanasema aba batu bamoya tu, haiko asema bote juu haiko bote ndio banaweza kuomba juu ya nchi yao. Bachache ndio banakuwa banaomba. Sasa Kongo ile ni bachache ndio banaombaka, bengine biko tu mulwapo, bengine biko muloenge hapo. Me yeye anasema ingawa bale batu banaitwa mujina yangu, banani banaitwa mujina yake, si ndio sie ba Kristo banekaya tu fasi moya vile na kumulilia yeye kwa kutafuta uso wake juu ya nchi yao. Atawaponya, ataponya na nchi yao. Huko nasikia. Sasa hapa tunaenda sasa kuangalia watu gani wenye nchi yao ilikosa na wakalilia Mungu na Mungu akawaponya. Hapa tunaenda sasa katika Yona 3 mstari ya kwanza mpaka ya 10, iko mrefu. Tunaenda kumalizia, tuombe Mungu. Tusome kwa mstari ya kwanza, nasema neno la Bwana likanjia Yona mara ya pili kusema. Neno la Bwana lilikuja Yona mara ya pili. Yona mnayo historia yake. Alikuwa mtu alikuwa wa kiburi sana, ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamtuma na katala ile safari ya kwanza.
Akajipata kwa mtumbo ya samaki. Ile story yote mnajua. Sasa ikamkuia tena mara ya pili. Mungu akisha decide kutuma, hata ukatale atakupeleka kule. Hakuna kitu inaweza zuia Mungu kufanya kazi na wewe, ikuwe magonjwa, ikuwe nini, kifo haiwezi kusogelea karibu. Ujue Mungu atakutumikisha, tukaisha sema ya kwamba atakutumikisha, atakutumikisha. Yona, Mungu alipenda mtumikishe juu ya Ninawi. Hata kama balimutupa mumai, yeye alikuwa anapenda akufe. Kwa maana alimwambia sema unitupe tu mumai. Yeye problem yake hakuwa anapenda kwenda kule juu kule ilikuwa mwingine mwa ya zambi, akajiona kama yuko mtakatifu sana. Akasema basi banitupe hata mumai, sengine naweza kufa. Na sababu ya kwamba Mungu ndio mwenye control na mai. Mungu ndio mwenye control na samaki. Mungu akaamua samaki kuwe pale. Wakati yenyewe biko banamutupa mumai, Mungu tayari shatarisha samaki. Kuanguka tu pu mkinywa ya samaki na kuikala mtumbo. Hakuna mai ilimufikia. Alikala mule bien, sijui kama ilikuwa akula kwa mayai ya samaki, kama ilikuwa akula nini, hatuyue. Mungu ndio anayua. Biblia inatuambia kwamba neno ya Bwana ikamfikia tena nani? Yona mara ya pili. Samaki iliona kwa maneno, kuona tu kichakula kikubwa, Yona mzima mtumbu yake alishibaka ile siku. Sikia sasa mstari ya pili inasema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukihubiri habari nitakayokuamuru. Anamtuma tena kule kule. Ukafuata historia unajua tu samaki ilimtapika akamrudisha tena kule. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Hivi vyote viko pale. Yona akafanya nini? Akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Anaanza kumwambia sasa. Anasema baada ya siku ngapi? 40, 40 jours Ninawi itaangamizwa, maana Mungu ataimaliza. Mstari ya 5 inasema basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Hapo sasa ndio story inaanza bien. Wakasikia Bwana ataenda kutuangamiza, kumbi tutangaze. Wote wakatangaza. Basi watu wa Ninawi wakakubali kwanza Mungu, na kisha wakatangaza kufunga na wakajivika nguo za makunia, kwanja mkubwa mpaka mdogo, wakajivika manguo ya makunia ili kuitika tu yenye baliitikaka. Ikamsaidia Yona juu Yona aliona kama ni mwingine yenye kwamo mademo ya ajabu abataitikaka aba ya kuyua kama Mungu anamtuma na misio. Mungu wetu ni wa huruma, Mungu ni wa huruma banduku, tusikuwe tumekaa katika zambi. Aba batu bakapata neema, bakakubali neno ya Mungu na bakaitika kujishusha, bafunge, bavae manguo ya makunia. Unaya makunia hii masaki yetu natiliaka mamupunga mamuchele, bakavala ile maki, baitosha manguo zao zote, bakashona bimanguo kama bile, ili Mungu abasamee juu ya nchi yao na nchi na batu bote balikuwa banachafuka, na ndio maana balipenda nabo kujichafua. Tusikie mstari ya 6 vile nasema. Sikia sasa, habari ikamfikia mfalme wabo, eh? Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, Naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za makunia na kufanya nini? Na kuketi katika maivu ama majifu. Huko nasikia huyu mfalme naye Mungu akakamata roho yake. Banduku, kutubu ni kitu nzuri. Wakati unajikuta ni kusema bote balijikuta ya kwamba biko katika makosa, kuanja waba badogo mpaka unaweza kusema kuanja bakubwa na badogo bote bakajikuta kama biko moja. Kule mfalme hayajua, bakaitika batubu, bakaitika bavae manguo ya makutia, kama ni kutia kama ni kunia. Habari inafika kwa mfalme. Sikia banduku, mimi niko napenda kusikia hapa. Mfalme wakati aliposikia habari, Aliposikia habari mfalme ule wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akajivika naye manguo ya makunia, akuachia pale, akaketi katika maivu. Wewe unaona maivu ya moto, hatujue kama imkusanyisha hayo namna gani, kama enda kubeba kule kubazamu ncho kuika. Bwana anekala pale, anaacha kiti chake cha enzi anakiacha, manguo yake ya ufalme anaiacha, anaenda kuikala katika maivu na masaki, manguo ya masaki. Maana yeye na batu yake bote balikuwa namna moja, banavala masaki. Ndio maana naikwambia kwamba kutubu ni kutubu ya mzuri ndio ile ya kulia ndani. Maana yake batu ya Ninawi balilia ndani yao, banasema kweli tuko na makosa mbele ya Mungu, tunafanya makosa, acha tutoshe hata hii manguo hii haina valere tena, maana si hatuna tena valere mbele ya Mungu. Sasa hii manguo ni ya kazi gani? Mfalme akasema basi kiti cha enzi ni cha kazi gani kama niko namkosea Mungu? Na hii manguo ya ufalme ya kazi gani kama mimi nakosea mfalme wa wafalme? Akabitosha vyote na kwenda kuikala katika maivu. Ndugu yangu, kuna zambi yenyewe ulikoseaka Mungu? Kuna kitu kile kinakuletea mashida siku hizi? Kuna kitu kile kinakuletea kwa Anglais tunasema roadblock, inakuzuia kukuwa karibu na Mungu wako. Fanya kama watu wa Ninive, sikia hii mahubiri, uguswe katika roho yako, urudilie Mungu, rudilia Mungu. Vaa manguo ya nani ya kunia, kaa katika maivu, Bwana atakusikia. Hakuna dhambi yenye Bwana asameake, hakuna. Acha kuikala katika masikitiko. Kuna ingine dhambi inaleta magonjwa kubwa yenye banasema huku dunia sema iponake, lakini leo kasema na kuamua ya kwamba umrudilie Bwana, uvae manguo ya makutia. Hatutavaa tena manguo kama vile manguo yenye uko unaona inavaliwa hapa hii. Hapana, hii ni kuvala manguo ya makunia ndani ya maroho yetu na kushuka mbele ya Bwana. Hao watu ya Ninive walishuka. Tusikie mstari ya ngapi? Mstari ya nani ya 7 inasema, naye akafanya tangazo. Naye mwana anafanya tangazo mfalme. Naye akafanya tangazo habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na ya wakuu wake kusema, mwanadamu asionje. Huko unasikia mwanadamu asionje. Naye mwiko anasema ye sasa natuma habari kama komanda mkubwa mfalme, anasema mwanadamu asionje kitu wala mnyama wala makundi za kondoo nini za ng'ombe wala makundi ya wanini wa kondoo, wasile wala wasinywe maji. Loi inatoka hasa kwa nani? Kwa mfalme. Na yeye alikuwa shachoka na kimungini kenyewe, kiinchi kenyewe. Anabambia kiabasikie, anabambia kiabasikie. Sana sikia Yona anaingia, akasikia ile banaita mwangle hope. Akasema basi Mungu unanisaidia kwa baba batu.
Bene kosha shindwana nabo. Basi kwa kubonesha na mimi nikosha shindwana nabo, acha na mimi nivale masaki ile, acha nikale kumaivu na kuleta sasa oda. Naye tena atakatala ile oda. Nani atakatala tena ile oda ya mfalme? Anasema na watu na nyama na makuku na kila kitu yote yenye tuiko na yenye nakulaka, basi onje hata kitu kimoja, wala mai basi kunywe. Tusikie mstari ya 8. Lakini wavae nguo za nini? Wavae nguo za gunia. Maake na makuku na mabata na mangombe na makondoo na watu bote balivala nguo ya makunia. Ile asa inakuwa ordre ya nani? Ya mfalme. Alishakachoka na watu wasema bo, na mimi napata okazio ya kubaletea ordre, kwa maana woga ya Mungu imeingia katika roho yao. Imeingia katika maroho yao. Acha woga ya Mungu ingie katika roho yako. Acha kufanya kiburi na kubakia katika dhambi siku za mingi. Tubu. Tubu ndugu yangu. Sasa Wakongole tunahitaji kutubu. Kutubu juu kutangaza kutubu, juu ya nchi yetu. Angalia nini nchi yenyewe kunatuvamia ni nchi kapata hapa. Inatuvamia. Tutubu na tuache makosa. Angalia tusikie. Lakini wavae nguo za nini? Za gunia. Mwanadamu na mnyama pia nao wakamlilie Mungu. Yeye ndio kwa leta order. Bavae ile nguo ya kunia mwanadamu na mnyama bote namna mwana jutu bibi nyama abisemake, lakini sie bote tunakuwaka pinisio moya, sie bote tunakuwaka tunakula, sie bote tunakuwaka tunakunya. Sikia, kwa nguvu na wageuke, Na wageuke kila mtu aache njia yake mbaya na ukali ulio mikononi mwake. Ile ndio ordre ya mfalme. Bote bavale kunia na baache ukali yenye kwa mikono yao, maana balikuwa banaua, balikuwa bana viole, balikuwa banafanya mabetizi ya kila namna na mamikono yabo, ingine na macho yabo, ingine maana banabifanya kila siku kila siku, biko nafanya na mamikono yabo. Mfalme anasema baachi, alikuwa anajua vyote, mimi hakukuwa na pouvoir, aenda kupata sasa pouvoir na autorité wakati yenyewe Yona anaingia. Na Yona akasema, na Mungu wa huruma ikosha tayarisha maroho yao. Mungu anapenda umurudilie. Wewe mwenye kuua watu sahihi, wewe mwenye kutesa watu, unatesa wa ndugu yako, unatesa wa ndugu yako, unatesa benye uko unatumika nabo, unatesa kwa maana uko na kale ka grade kenye uko nako kana kuletea kukuwa na mangungu, kukuwa na sabotage. Ni weye kuweye tu, ujue kama pumuzi yako iko katika mkono ya Mungu. Acha hiyo, tubu na ubadilike. Hapa mfalme anawaambia nini? Anawaambia kwamba kila mtu aache ile uchafu yake yote, amulilie Mungu, aache vile vyote vyenye kunafanya na mikono yake. Bubandi ni weye, kubwizi ni weye, busharati ni weye, kutukana batu ni weye, matendo yote ya mubaya iko kwako. Mungu anakutumia hii neno, utubu. Tubu ndugu yangu, tubu. Acha ushuke na wewe na utubu mbele ya Mungu, na Mungu atakuponya. Vile vyote uko unafanya haiko wewe, ni shetani anayala ndani ya roho yako. Ndugu yangu, utubu na urudilie banduku yako, waombe msamaha pia nabo. Na ubambika na bakoseaka, basi munisamee kwa hii aka ka grade ke Mungu anipatiaka aka. Kwani haujui konja hata kama Mungu ndiye kupatiaka kale kacheo kwa huko nako. Huko unaona tu ni masomo yako, akili yako, kila kitu yote ni wewe tu. Ulifanya nguvu yako. Na ujue kama Mungu ndiye alikutia pale. Mungu anakuambia kupitia hii mahubiri 40 jours.
Kama utabadilika, kutakuwa kitu yenye itakufikia. Mimi sikulaani. Mimi nakwambia rudilia Mungu, vala kunia katika roho yako. Rudilia Mungu. Kama mumaivu, rudilia Mungu. Acha ile matabia yako yote. Ile yote matabia yenye mikono yako iko nafaa, kinywa yako inasema mubaya, kila kitu yote yenye ulikuwa unafanya buchafu, uiache. Rudilia Mungu. Mungu anakupatia 40 jours. 40 jours. Biblia inasema ya kwamba 40 jours Ninive itaangamia. Ninawi itaangamia. Sikia sasa mstari ya ngapi? Mstari ya 9. Aha. Sikia. Kisha kuwapatia ile order. Biblia inasema ya kwamba akasema tena, mfalme njoo angaye anasema, ni nani anajua kwamba Mungu atageuka na kujuta na kuiacha hasira yake, hasira yake, eh? Hasira yake kali. Nani anajua kama Mungu atageuka na kuacha hasira yake kali? Nani anajua kama Mungu ataacha, eh? Atageuka na kuacha hasira yake kali ili asiangamize? Nani anajua kama Mungu ataacha hasira yake kali ili asiangamize? Juu alisema 40 jours ikaenea ataangamiza kama hampende kugeuka. Ndugu yangu, haujue kama 40 jours ilishaenea. Mi silaani wala mi siseme, niko nakwambia tu hii neno inatoka ndani ya Biblia. Mi naweza kuwa kama vile Yona wako, nikikuambia sema après 40 jours unaweza kuangamia. Sikia, tubu, lilia Mungu. Hii mambo kama banatuandikia na sisi tuifate. Tuache kulumisha batu. Huko unaenda unaua batu usiku unabaiba vitu yabo. Huko unaenda unaua mtu juu unapenda kupita kwa ile grade. Huko unaenda unaua mtu juu ya kusema kwamba unapenda tu kumroga juu ya bwivu. Paske huwa kuzalaka, paske ulizaa watoto bao wakusomaka. Lakini unaona mtoto wa mtu unamuua. Juu yeye ndio alisoma, yeye ndio kuwasaidia wazazi yake, fitina tu. Iko sa fitina ya nyoka. Unaua mtu na utamkula. Unaenda kuua mtoto wa ule ndio unafurahi paski mnabakia nyie wote mnakuwa vile wa maskini. Mama yake anaumwa, baba yake anaumwa, ndugu yake wanabakia wanaumwa. Juu wao kuzalaka mtoto mweko minister, juu wao kuzalaka mtoto mwali soma, unaenda kuua mtoto wa mwanjako na unabakia unafurahi. Mbinguni inafungwa kwako. Utateseka hapa duniani na mbinguni hautaingia. Ndio maana nakupatia message. Mimi niko Yona siku ya leo, 40 jours, après 40 jours. Sikia sasa mstari ya 10. Nadhani pale ndio tunaenda malizia. Mstari ya 10. Sikia Mungu wa rehema. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao. Wameacha njia yao mbaya, basi Mungu akajuta, akaregrete, akajuta, akatubu. Unaona Mungu kutubu kuye peke. Neno lile ambayo alisema atawatenda asilitende tena. Mungu huyu mwenye mbinguni akajuta. Juu alikuwa anasema ataangamiza, lakini wakati aliona wananyenyekea, Biblia inasema ya kwamba akajuta, maana akatubu juu ile neno alikuwa sema juu ya Ninawi. Alipenda kuangamiza Ninawi kisha siku 40, lakini vile aliona watu wa Ninawi kuanza kumfalme mpaka kushuka chini, bote balivala masaki. Kwanza balikubali Mungu, Wakavaa masaki, wakatubu, wakakaa katika maivu. Biblia inasema kwamba wakati Mungu alipoona hiyo, akasema sasa kitu gani mimi naweza tena kufanyia hapa tu? Ni kuwasamehe tu. Ule njo Mungu wetu. Ule njo Mungu wetu mwenyewe sisi tunaombaka kila siku. Ukitubu tu hapo hapo anaachilia uponyaji. Anaachilia uponyaji. Nishakwambia tena ya kwamba zambi ni magonjwa. Zambi ni magonjwa. Akaachilia uponyaji. Anasema akatubu na kusema kwamba natubu juu ya hii zambi. Kwa hii nini, kwa nini natubu juu ya hii makosa, nikusha decide kuba détruire bote. Natubu. Basi sitawaangamiza tena. Usiangamie ndugu yangu ukisikia neno kama hii. Kiswahili inaweza kuwa haiko mzuri pale juu hatuna tena la kusema hapo Kiswahili, lakini sikia neno. Mungu anapenda kutosha katika ile situation uko mwai. Me unakatala kutubu. Unakatala kuacha ile dhambi yako, maana ishakuwa habitude yako. Ukiua mtu ndio unasikia mzuri. Ukiua mtu ndio unasikia mzuri. Ukinyang'anya mtu ndio unasikia mzuri. Kuescroquer mtu ndio unasikia mzuri. Mungu anasema anakupatia 40 jours. Ukitubu kama watu ya Ninive. Ukitubu kama watu wa Ninive, Mungu atajuta juu ya dhambi yako. Maana ataomba ye peke, maana ataomba msamaha ye peke, anajiomba msamaha ye peke. Atatubu ye peke juu ya dhambi yenyewe kwisha kutayarishia. Hii neno unasema kwa juu ya mtu mmoja mwenye anakatala kutubu, hii masiku yote iko naumiza Mungu. Hii masiku yote iko naumiza Mungu. Me Mungu anakutumia neno. Ninive haiko tena hako. Aba Mungu alibasameaka, lakini wewe mwenyewe unanisikia siku ya leo, wewe ndio uko wako. Mungu anaongea na wewe. Tubu na atakusamehe na utaponyeshwa na utakuwa tena mzuri mbele ya Mungu. Basi sina kitu ya kuambia. Mungu endelee kuwabariki, Mungu endelee kuwafungua, Mungu endelee kuwaponya. Kila mtu wote mtakamata decision ya kutubu juu ya vyote vyenyewe kwa anafanya hivi viko vinauzikisha Mungu. Mungu anaenda kumponya, anaenda kumfungua kimaajabu. Lakini kama ukakatalia kwa ile dhambi, 40 jours, ndio mimi nakwambia 40 jours, 40 jours utaangamia. Sina kitu ya kusema, acha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nasema asante e Mungu kwa ajili ya hii neno yenyewe mimi naenda kutosha, ienda tosha siku ya leo. Mungu acha iende kwa ule kaka, ule baba mwenyewe kusha zoea zambi akikuumisha roho kila siku. Baba, ulikosha decide juu yake. Jehova baba yangu, acha asikie neno hili na apate kugeuka kama watu wa Ninive. Asikie neno hili ipate kumuuma katika roho yake, apate kubadilika completely na akulilie. Kwa maana tunasema ya kwamba Baba, huruma nzuri ni ya kulia. Watu ya Ninive walilia. Kulia kwao kulionyesha ya kwamba walisikia neno lako, wakaamua kutangaza maombi, wakashona manguo ya nani, naweza kusema wakavaa manguo ya makunia, wakaikala katika maivu. Baba, ile ilikuwa kulia, ilikuwa inatoka ndani ya maroho yabo. Hata Yona mwalipeleka habari akashangaa, kwa maana yeye hakujua kama wale watu wanaweza geuka. Lakini we Mungu wa rehema ulitayarisha maroho yabo. Baba, tayarisha roho yule kaka, tayarisha roho yule baba, tayarisha roho yule mtoto, yule mama. Benye biko wanakurumiza usiku na mchana, na wanazoea zambi. Hawajui ya kwamba wako unarumisha Mungu. Hawajui ya kwamba wako unatembea kama mtu mwenye ana nguo. Wako unatembea uchi, esprit yako ishatoka ndani yao. Leo Baba unawasukumia neno. Unawasukumia neno. Baba, uwaponye, uwaponye, uwaponye Jehova. Ponya watu wako Jehova. Kutakuwa mwenyewe atakuwa anasikia hii mahubiri na iko analia, Jehova msikilize. Analia kindani, Jehova msikilize kama vile sikiliza watu ya Ninive. Yesu Kristo Mnazareti, saidia e Mungu, maana uko Mungu unasaidia kila siku, unasaidia kila siku usiku na mchana. Watu wako na waombea wote, na waombea Jehova, ubasaidie.
Mungu, naombea nchi yetu ya Kongo. Saidia Baba watu ya Kongo walilie Mungu kama vile watu ya Ninive, naweza kusema Ninive ama Ninawi, walikulilia Jehova na ukaponya nchi yao. Jehova, uliponya nchi yao. Baba, gusa kuanja kupresida wetu Baba mpaka batu bote bachini. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Baba ubaguse wapate kutubu, ubaguse wapate kutubu na nchi yetu iponyeshwe Jehova. Baba, nchi ya Kongo sijue kama uko ndani tena Jehova, ni wewe Mungu unajua. Lakini Baba sikia, sikia Baba maombi yao wote wenyewe watasimama kwa kuweza kutubu juu ya Kongo. Yesu Kristo Mnazareti, ponya Kongo, ponya na watu wa Kongo, tukubarishe sana Jehova. Lakini leo Kongo inaharibika, leo Kongo njaa, leo Kongo vita, leo Kongo uwaji, leo Kongo kila situation yote ya mubaya iko katika Kongo. Nani Kongo ni riche, lakini leo inahesabiliwa kuwa maskini juu ya ubaya. Jehova baba yangu, tembea, inuka Baba. Baba, acha Baba nikuwa hata kama vile Yona Mkongo. Jehova baba yangu, hii mahubiri ipate kufikia wengine na wengine baitangaze Jehova. Hii ni Baba Kongo iponyeshwe Jehova baba yangu. Kila mtu atakuwa asikie mahubiri, haisambalishe, haisambalishe kila fasi, ili bakongole basikie benye biko Bulaya, benye biko kule Kongo, benye biko mainchi gani, benye biko mu Amerika wapi Jehova Baba, hacha bakulilie Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, tuponye. Ponya Baba Kongo, ponya Baba. Kifukuto kisha kwa kiajabu mukongo njo muku kila kitu yote ya mubaya Jehova Baba, umaskini na sisi ndio tuko tunaitiwa barishe Jehova. Neema na rehema yako Baba tunahitaji katika Kongo. Neema na rehema yako Baba, neema na rehema yako Jehova ipate Baba kutusaidia. E Simba wa Yuda, saidia Baba, saidia e Mungu wa Ibrahimu, saidia Mungu wa kuita na kuitika. Naacha yote kwa mkono yako Jehova. Kila mtu atasikia mahubiri apate Baba mfalme wa maajabu kuitangaza na kuanza kulilia Mungu juu ya Kongo. Mungu, Kongo lote kwenye iko Baba asikie mahubiri na alilie Mungu na umusikie Jehova baba yangu. Kama wao utatusamee, nani atatusamee? Kama wao utatufungua, nani atatufungua Jehova? Ninawi haiko wako tena Baba, lakini Kongo ndio iko wako Jehova baba yangu. Endelea kusamea Kongo na wakongole wote. Uwasamee Baba, uwasamee Mungu, uwasamee Mkombozi. Neema na rehema yako Baba inazimaka asira Baba. Acha Baba itufikie si bakongole bote kwenye tuko katika dunia yote nzima. Rehema yako itufikie Baba, hasira yako itoke katika Kongo. Mkono wako unyoroke Baba. Biblia inasema katika Isaya 50, katika Isaya 59 mstari ya kwanza ya kwamba mkono wako sio mfupi. Nyosha kukongo, nyosha mkono wako Baba. Bakongole banateseka, bakongole banakufa, bakongole banalia kila siku busiku na mchana. Lakini Baba, rehema yako ikituangukia Baba, tutasamehewa kama watu ya Ninive. Kwa maana watu ya Ninive kitu ibasaidia. Ninawi ilisaidiwa Baba juu ya kusikia kwanja habari, wakajishusha, wakatangaza kufunga na kuomba, wakavaa makunia, wakakaa katika maivu wakimulilia Mungu malgre makosa yabo. Baba ukaitika kwa kidogo. Kongo sikukani Baba, acha basikie mahubiri kama hii, acha baisikie Jehova, na mkono wako uko juu yetu, tutaponyeshwa kiroho kama vile kimwili. Asante Jehova, kwa maana uko Mungu utasaidia kila kitu yote. Naombea pia Baba ule mwenye alikuwa na makosa na yeye pia umguse kuroho yake Jehova, apate kukurudilia, asibakie na roho nguvu ya kubakia katika dhambi na kuizoea. Tunacho yote kwa mkono yako kupitia jina la Yesu, amen. Asanti ndugu yangu, atasikia injili uisambaze, tumia bakongole. Si njo mnayua kutosha tosha ma video mnaituma, tumia mwingine, tumia mwingine, tumia mwingine. Usiangalie mambo ya Kiswahili iko kama iko mubaya kama iko hai. We tumia mwingine, tumia mwingine. Niko nasikia maumivu sana kusikia Kongo yetu iko nahangaika vile mavita usiku na mchana.
Uuaji usiku na mchana. Basi mubarikiwe wandugu, mfanye kazi ya kusambaza video. Mungu hatawaacha, Mungu atawabariki. Mungu atawabariki sana kupitia jina la Yesu, amen.